Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10.
Hujambo na karibu. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amwaga mtama kuhusu kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ifikiapo mwaka wa 2027. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa ni za ndani zaidi. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikashifu usemi wa Rais William Ruto kwa kusema kwamba yuko tayari kukabiliana na Kalonzo Musyoka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2027.
Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10.
Waziri huyu mkuu wa kitambo alimwagia Kalonzo sifa sufufu na kusema kwamba namna Kalonzo ni kiongozi mwaminifu.
Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Haya yote yalifanyika katika sherehe ya siku ya kuzaliwa ama ukipenda birthday ya ndugu yake Raila Odinga anayefahamika kama Oburu Odinga. Hata hivyo, waliandamana na viongozi kama Kalonzo Musyoka, Kioni Mwangi wa Iria, Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine wengi.
Ya kusimama kwa pande wa Azimio. Kwanza anasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Si ni kweli?
William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama.
Na sisi ile swala tumepeana uzito zaidi ni the issue of cost of living.